Unajua kuna stori ziliibuka hapo kati kwamba Hamisa hana mapenzi na Aziz Ki, na alichopenda kwa Aziz Ki ni pesa nyingi sana ambazo Aziz Ki anaingiza. Unajua kwa mwezi Aziz Ki anaingiza zaidi ya milioni 40 za Kitanzania. Imagine hiyo ndio salary au huo ndio mshahara ambao Aziz Ki anaingiza kila mwezi. Hivyo kila mwezi Aziz Ki anaingiza milioni 40, akiamua Hamisa Mobeto ampe milioni 10 ni yeye, akiamua milioni 5 ampatie ni yeye, na maisha yanaendelea vizuri kabisa. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo Hamisa amevipenda kwa Aziz Ki na sio pesa tu, na hii ni sehemu ambayo sisi Watanzania tulikuwa hatuijui vizuri kuhusiana na Aziz Ki. Mara nyingi sana sisi Watanzania tulichomjulia Aziz Ki ni akiingia uwanjani acheze mpira, afunge goli na vitu kama hivyo. Hivyo ndivyo vitu ambavyo Watanzania walivutiwa na Aziz Ki. Kumbe kuna upande huu hapa wa nyumbani wa Aziz Ki, kiukweli kabisa sio kila Mtanzania alikuwa anaujua vizuri namna ambavyo Aziz Ki anaishi nyumbani kwake. Sasa hii hapa video inamuonesha huyu kijana Aziz Ki hapa akiwa na anamchezea vizuri kabisa Hamisa Mobeto, anamchekesha, na Hamisa hapa nyuma anamrekodi Aziz Ki akiwa anacheka, anasema baby unanichekesha, baby unajua kucheza na vitu kama hivyo. Hii hapa video inamuonesha Aziz Ki akiwa anacheza na anacheza nyimbo za nyumbani kwao, naona anarudi nyuma na kwenda mbele, anacheza na enjoy maisha kabisa, na sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana baada tu ya kumpata Hamisa Mobeto. Inaonekana kabisa kwamba Aziz Ki ana furaha sana. Ukiangalia hata mwili wake umekuwa na nuru sana this time baada ya kuona Hamisa Mobeto. Watu wengi wanasema kweli ndoa zina raha yake, na hasa ukimpata yule mtu ambaye mnapendana sana na mnashare kila kitu, mnacheza kama watoto. Hayo ndo, I mean, hizo ndo raha sasa za kuingia kwenye ndoa. Bana, hapo chini hebu tuambie experience yako wewe kama tayari umefunga ndoa ipoje? Una enjoy au ndo hivyo inakuwa ni shida tena na karaha katika ndoa? Nikushukuru sana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Nikushukuru sana.